Siku hii ya leo tumeona kikosi cha Simba kipo kule Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa tarehe 20. Kama shabiki wa Simba, matarajio yako ni nini kutoka kwa wachezaji wenu?
Mechi hiyo itakuwa ngumu, lakini Simba atashinda. Safari hii itakuwa ni kitu cha ajabu, watu watasikia hawataamini. Kitendo cha kurudi kwa Mo. Ukishaona Mo kakaa na viongozi kama juzi ulivyoona wamekaa na viongozi, kuna jambo linaenda kutendeka tarehe 20. Ndio maana unakuta hata Ally Kamwe alistuka. Mwanzoni walichukua kawaida tu, walivyoona Mo kakaa. Mo ile miaka 4 ilivyokuwa ndani ya Simba alichukua makombe yote, na Yanga miaka yote aliteseka. Kwa hiyo safari hii Mo ulivyomuona juzi kakaa na viongozi, Jumamosi Simba anashinda na watu hawataamini. Simba sio mbovu kihivyo. Shida inaanzia kwa viongozi. Leo hii watu wanaposema Mangungu aondoke, Mangungu yeye hakucheza kwenye pati yake. Pati yake ipi? Kama yeye ikiwa ndio kiraisi wa wanachama, yeye ndio kiongozi upande wa nini? Wa wanachama. Hajawahi kukaa hata siku moja akamwambia bwana, mwenendo wa timu yetu wa Simba Sports Club umefikia hapa, yeye yuko kimya. Tumefungwa na National, yuko kimya. Tumeshindwa kwenda nusu finali, yeye yuko kimya. Juzi tumefungwa, tumeshindwa FA, tumeshindwa kwenda robo, yeye yuko kimya. Sasa unategemea wananchi watasemeje? Lazima walipuke, lakini alishindwa kucheza na pati yake. Yeye angejikomboa hivi kwamba sisi, mimi kama mwenyekiti wa Simba upande wa Simba wa asilimia 51, mimi wanachama wangu msiwe na wasiwasi, matokeo kama matokeo yaliyotokea ndio mpira ulivyo, ama kuna tatizo ndani ya nini upande wa bodi, lakini hilo hajasema, yuko kimya. Na ndio maana leo hii anaona kwamba Mo yeye ni mtu mzuri, anafanya jambo zuri kuliko nani? Kuliko Mangungu. Kwa hiyo Mangungu alikuwa kujitetea tu. Ameshindwa kujitetea, yuko kimya, wananchi ndio wanatoa maamuzi kwamba jiuzuru. Lakini nikwambie kitendo cha juzi Mo kumuona yuko na viongozi wa bodi na timu imeenda Zanzibar. Kesho Jumaa baada ya mechi utanitafuta. Simba mechi ile anashinda na hamtaamini macho yenu. Ukimwona Mo kasimama kakaa na bodi miaka yote, sisi tumemshuhudia miaka 4 iliyopita. Mo hajawahi kushindwa kukutana na Yanga Afrika. Kwa hiyo juzi tulivyomuona ushindi mapema tu na watu hataamini.
Lakini hivi karibuni, sio hivi karibuni, ni juzi tu wanasema Mangungu alikuwa anachukua maoni, lakini washabiki wa Simba wakasema mbona kama amechelewa anachukua maoni dakika za jioni. Haswa wana Simba mnataka nini kwa Mangungu? Kwa sababu anachukua maoni bado mnambeza kwamba kachelewa.
Watu hawana ubaya na Mangungu na hakuna mtu anayemchukia Mangungu. Muelewe hiyo kitu. Yeye alichofanya, yeye ameshindwa kujitetea kwa watu ambao walimpa dhamana, ambao wamemchagua. Wewe umechaguliwa na wanachama. Kaa na wanachama waeleze kinachoendelea ndani ya Simba. Sasa wewe husemi, wewe unategemea wanachama watafanya vipi? Hata kama amekuja kuchukua maoni, amechelewa, too late. Jumamosi nilivyomuona Mo, mimi natembea na Mo ujue. Mimi ninavyosema mimi natembea na kauli za Mo. Ukishaona mtu anaongea kwenye Instagram, anakuambia msio na wasiwasi, mwaka kesho tutafanya vizuri na mtulie tarehe 20. Tajiri anazungumza. Elewa kwamba mechi hiyo Yanga anakufa. Na hamtaamini hayo matokeo. Ndio maana Yanga Afrika dakika za mwisho wamestuka. Mwanzoni kweli walikuwa wanaona kweli hao wanakaa kibra. Mwisho wa siku wamegundua kwamba kuna kitu ndani ya Simba. Ndani ya Simba ni kumuona, ukishamuona Mo tu miaka yote yuko sambamba na uongozi, unajua kuna kitu kitatokea. Na juzi wakasema kwamba kwa kufanya ili wachezaji wasio kapana waende Zanzibar. Kwa hiyo tutawapokea sisi siku ya Ijumaa. Jumamosi utakuja kuniambia maneno ninayokuambia hapa. Simba anashinda tena, atashinda hata goli 4. Na hamtaamini.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema Mo amechelewa, angetokea mapema.
Hata Mo amechelewa, lakini kwa tajiri ninavyomjua, kwa mipango alionayo, unaweza kushangaa na Simba anachukua ubingwa. Hivi ukieleza hivyo utaamini. Kwani si pointi 4? Yanga akifungwa kesho kutwa bado mechi ngapi? Kuna watu ukimwona Christian Magoli yuko ndani ya kamati. Ukimwona Mo yuko ndani ya kamati. Wewe unategemea kitu gani hapo? Nakwambia hivi, hata engineer mwenye akimwona Christian Magoli anaogopa. Christian Magoli ni mtu wa mipango. Juzi nilipomwona yeye kakaa na Mo, nikasema kwa kweli Yanga Afrika anaenda kufa. Ila nisingemwona Mo, ningesimamia kauli yangu ile ile kwamba tarehe 20 Simba anapotea. Nilipomwona Mo kaja akamwambia watu tulieni, tulieni, nimerudi. Mnachotaka niambieni. Kwenye Instagram mpaka inafikia hatua anazungumza na washabiki. Sasa unategemea Yanga atatokea? Ndio maana Yanga wamestuka dakika za mwisho kwamba hapana, hii mechi itakuwa tight.
Kipindi hicho Simba mnatamba na Mo, Young Africans wanatamba na wazee.
Yeah.
Mechi wamekabidhiwa wazee, wanasema kimoja tu, chali.
Wao wazee waliokabidhiwa ni kwamba waliweka dharau. Wale kusema tunakabidhi wazee waliweka dharau. Dakika za mwisho wamejua kwamba mtiti utakuwa mkubwa. Ndio maana timu tukaihamisha hapa tukapeleka wapi? Tukapeleka Zanzibar. Mimi namwambia Ally Kamwe, nani Ahmed Ally, asiwe na wasiwasi mechi ya Jumamosi. Ahamasishe watu waende uwanjani. Mimi nahamasisha watu kwa kupitia Ally Kamwe, nani Ahmed Ally. Watu waende wapi? Waende uwanjani, mechi hiyo tunashinda. Na hata kama tukushinda, nirudieni mimi niulize kwa nini tukushinda.
Mimi nikishakwambia mechi tunashinda tunashinda. Nikwambia tunapoteza tunapoteza. Ya goli 5 nilikwambia mechi tunafungwa nyingi. Leo hii nakwambia mechi tunashinda kesho kutwa Jumamosi. Amini maneno yangu nawaambieni. Na utakuja kuniambia nimekwambia maneno.
Sasa mchambuzi Wilson Oruma ameendelea kutesa kwenye mitandao ya kijamii kwa akisema mpaka sasa dabi inanuka rushwa, huku posti yake ya mwisho akisema alimposti Henock Inonga na Aziz Ki akisema hivi, acheni kuwatumia wachezaji hawa miamala ili game ishe kwa rushwa, la hivyo na wataja dabi inanuka rushwa, TFF na TAKUKURU waingilie.
Hakuna dabi imewahi kupita ikawa salama. Dabi zote mnavyoziona hizi, si tokea zamani dabi tumeziona nyingi sana. Mambo utasikia mambo ya rushwa, utasikia huko na mtu mwingine kakamata uchawi, wewe utasikia mwingine kaweka irizi kwenye soksi, utasikia Kagere amewahi kuvaa cheni yule. Watu wakaivuta ile cheni wakasema kwamba ni nini? Ni irizi. Kwa hiyo dabi inakuja na mambo mengi. Kwa hiyo ukisikia mambo hayo yote hayo ni mvuto wa nini? Mvuto wa dabi, ndio maana ya dabi. Na watu wanaokuambia eti dabi imekaa sehemu moja sio kweli. Kuna watu wataibika kesho kutwa kwa sababu Yanga Afrika watajazana, wameondoka na matokeo yao toka nyumbani, wakujua mechi hiyo Simba anapoteza, ndio pale utashangaa watu wanabeba na machela sasa. Mpaka half time Simba anaongoza goli 2. Kuna kazi hapo. Kipindi cha pili watu wanakuja wanamalizia game. Watu hawataamini macho yao, wanasema hawaamini macho yao, ndio sikio hawataamini macho yao. Sikiliza maneno ninayokuambia mimi. Nikishamuona Mo sehemu mimi naoga naogopa. Mo nikishamuona sehemu namuogopa kwa sababu Mo ni mtu wa mipango. Na ukishamuona Kesri Magori ogopa. Yule waga hata anafiti mpaka wachezaji upande wa pili. Wakati wa usajili, wakati wa usajili yule ni mafia.
Rushwa hizo.
Christian Magoli na muamini ndio anasema hivi. Safari hii Jumamosi mtakuja kusema maneno niliyowaambia. Simba mechi ile anashinda.
Lakini katika ile dabi ambayo mnafungwa 5-1 baada ya mechi kutamatika, Henock Inonga, Clatous Chama na Aishi Manula walikutwa kwenye hatia. Maneno yako yasije yakawaweka tena wachezaji baadhi kwenye hatia kipindi hiki.
Hapana, ndio nakwambia vidabi inakuja na mambo mengi. Mimi kabla ya ile goli 5 na hisi sulu ninoji wewe nilikwambia mechi hii Simba tunakufa nyingi kama unakumbuka kipindi kile. Na kesho kutwa nawaambiaje Simba anashinda. Mimi si ndio nilisema Simba anafunga goli 8 na Yanga akaidakia hiyo hiyo. Ndio leo nakwambia Simba anashinda kesho kutwa.
Ngapi mchungaji?
Ni kuanzia 3 kwenda mbele. Na watu hataamini macho yao pale uwanjani kwamba ni Simba hii au ni Simba ipi. Wewe shangaa Simba ilicheza klabu bingwa na National. Uliyoiona ile ya 2-2 ndio Simba hii. Hii ndio ikafungwa nje ndani. Hii unayoiona hii. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club ni pale muunganiko tu, kazi ya viongozi na wachezaji ilikuwa ni shida. Ukishamwona Mo katua sehemu, unajua biashara imekwisha.
Tajiri. Shukrani mchungaji.
Asante sana, asante sana.